Ni siku ya ngapi?
Mwezi mmoja na karibia wiki ya pili.
Unakaribia. Ugonjwa umekaa nao miaka mingapi?
Sijajua, ila kupima nilipima mwaka jana mwezi wa 10.
Mwaka jana mwezi wa 10.
Nikatumia dawa mwezi wa 10, wa 11, wa 12, wa kwanza ndo nikaja hapa.
Ukitoa tofauti ya yani huu mwezi mmoja na wiki moja, si ndio? Unaweza ukanielezea kwa kina katika upande wa afya yako, faida na kitu ambacho bado hakijakaa sawa. Unachokiona kilo sawa ni kipi? Unachokiona hakijakaa sawa ni kipi?
Ambacho hakijakaa sawa ni bado mwili kuchoka, moyo kwenda mbio,
Unatumia dawa nyingine ipi tofauti na
situmii dawa nyingine.
tumia dawa nyingine? Unafanya kazi gani?
Ofisini.
Ofisini.
Ndio.
Ofisini unaingia saa ngapi? Unatoka saa ngapi?
Naingia saa 2, kutoka muda mwingine natoka saa 11, muda mwingine saa 12, siku nyingine saa 1.
Inategemea na majukumu yalivyo.
Inategemea na majukumu ya siku hiyo.
Okay. Kutokana na ugonjwa umejifunza nini? Una kitu gani ambacho kwako ni changamoto ambao ukikaa hivi ofisini au nyumbani unaona kabisa hichi ni changamoto, hichi kiko sawa?
Changamoto bado ni kuchoka tu.
Fikra, kuchoka ushaniambia.
Lakini fikra, mawazo sasa hivi hayapo.
Hayapo.
Ni tofauti na mwanzoni.
Mumeo ni anakupa ushirikiano gani?
Sijaolewa bado.
Bado hujaolewa. Okay. Hakuna mtu uliokaa naye kama mwenza wako hivi au
Nilikuwaga naye mwanzoni.
mwanzoni, lakini hamjabahatika kuendelea.
Hapana.
Kumbukumbu yako tatizo hili ulilipata wapi? Hospitali, ajali au mahusiano au vipi?
Kwenye mahusiano.
Kwenye mahusiano. Anatambua yeye tatizo hili?
Huyo niliyekuwaga naye. Sijui hata yuko wapi sasa hivi.
Hamjawahi kupima kabla?
Kabla tulipima, ila baadaye nikagundua kwamba sio mwaminifu.
Mlipima. Ili mwaminifu aweje?
Nikaachana naye. Nilimfuma na mwanamke mwingine. Kwa hiyo nikaamua tu nikae kando, ila kabla tulipima.
No. Okay. Unaye sasa ni mwaminifu au hauna tena mtu mwingine?
Mtu yupo ila haishi hapa, yuko mbali.
Ila wewe ni mwaminifu sasa.
Hatujawahi kukutana, hatujawahi kukutana kwa muda mrefu.
Maana umeachana na huyu kwa sababu yeye sio mwaminifu. Ila wewe una mtu mwingine, wewe ni mwaminifu kwa maana hiyo.
Sijui kama ni mwaminifu kwa sababu hakai hapa.
Sasa kwa nini uliachana na mtu kwa kesi hiyo hiyo na wewe kesi hiyo hiyo unayo? Kwa nini usisolve huyo changamoto zake ukaendelea kuwa naye? Okay, kwa maana hiyo hujui yupi hasa ambaye imekuwa ni sababu yeye kuwa na hili tatizo.
Nahisi ni yule niliyeachana naye.
Unahisi, huna uhakika.
Maana kabla tulipima na ndo nilikuwa naye huyo huyo mmoja.
Okay. Sasa tumetumia kampuni mbili kupima damu yako. Kampuni moja inaonyesha negative, kampuni moja inaonyesha weak. Tuikubali ipi?
Inaonyesha Negative kwa sababu
Haya ni macho yangu, sogea utizame mwenyewe. Maana si mimi na macho mengine na una macho mengine.
tuamini hiyo inasema negative kwa sababu nilivyokuwa mara ya kwanza na sasa hivi ni tofauti.
Tofauti yake ni nini?
Tofauti nilikuwa hata nikifika ofisini kufanya kazi ili kufanya kazi ya haraka siwezi kufanya. Nachoka haraka.
Ofisini kazi yako hasa ni nini? Kuandika, kukimbizana na mafaili au kufyatua matofali au nini?
Kazi yangu mimi kuna wakati ni ofisini, yaani nakaa ofisini, kuna wakati naingiza data kwenye kompyuta, kuna hiyo hiyo kazi.
Na maana ulikuwa ni uchovu kiasi kwamba hata kuandika unaona kwako kero.
Kuandika, nikiandika kidogo nasikia mapigo ya moyo ti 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 ti.
Yanagonga kama saa.
Nashindwa kuendelea. Ila pia kuna wakati mwingine natoka kwenye kompyuta tunaenda kutafuta document. Sasa kwenye kutafuta document kule lazima utapanda juu, utashuka, utachukua maboksi, utashusha chini, utaanza kupekua zinazohitajika.
Utashuka nini
Kwa hiyo nilikuwa nachoka kwa haraka.
Okay.
Tofauti na sasa hivi.
Umejifunza nini? Umejifunza nini kwa safari ya mahusiano? Umejifunza nini kwa safari ya ugonjwa huu kutokana na changamoto ulizopitia na baada ya changamoto ulizopitia?
Nimejifunza inatakiwa kuwa mwaminifu na kupima na yule uliye naye.
Mtapima siku zote au mtapima tu kila baada ya mwanzo wa safari au ndani ya safari mtaendelea kupima?
Hata ndani ya safari inatakiwa uendelee kupima.
Endelea kupima. Haya, sasa tumemaliza. Mimi ningeshauri mimi na wewe tutafutane baada ya miezi 3. Tutumie dawa asubuhi tu kwa muda kipindi cha miezi 3. Baada ya hapo tuta